Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Sharjah Charity International imezindua rasmi matibabu ya upasuaji wa moyo katika hospitali ya rufaa ya Makadara hii leo. Jumla ya watoto 60 tayari wametambuliwa kutoka kaunti tofauti na watafaidika na matibabu haya bila malipo chini ya mradi huo.
We have successfully started our pediatric cardiac camp. We are programmed to do more than 60 cases at the hospital, both under new technology called closed heart surgery or through the cath lab, and open heart surgery for complex cases.
Na nia na madhumuni ni kuweza kutibu takriban watoto 60.
Outreach camps ambazo tumefika Lamu, Kilifi, tumefika Voi, tumefika Kwale, kote ili kuona hali vile imeenea. Na baada ya camp hiyo tumepata dhihirisho kuwa shida hii ni kubwa.
Ni mradi huu ambapo umeshirikisha wataalam mbalimbali wa masuala ya upasuaji wa moyo kutoka nchi za Uarabuni, Ulaya pamoja na Afrika kwa jumla.
We are happy to partner with Sharjah Charitable Trust. They have brought for us doctors from the United Arab Emirates.
Tumeleta madaktari 14 kutoka UAE, Saudi Arabia, Jordan and Egypt. Tunaye specialist pia wa upande wa cath kutoka Netherlands, pia yuko hapa. Na tumeona kutokana na udhahirishaji wa wale wanaohitaji matibabu haya kuwa hii shida ni kubwa sana katika nchi yetu. Na wallahi yasikitisha sana kuwa tumefika kiwango hichi bila sisi kujua kuwa shida hii imezama katika mujtamaa wetu.
Licha ya matibabu hayo kutolewa bure kwa sasa, aidha madaktari wa humu nchini vilevile watapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzao kutoka mataifa mengine.
Kama hawa wenye kadi zao zile za NHIF hamna malipo yoyote. Lao wangelikuwa wameenda hospitali ya hapa hapa ingelikuwa ni milioni 1.5 takriban, na kuna baadhi ya wengine ingebidi waende ng'ambo, India, lakini tumeweza kuyafanya yote hapa hapa bila malipo yote.
The other benefit actually is to train our staff over here such that with such camps, with collaboration with our partners, we will soon be able to do these cases on our own.
Ni wakati huo huo ambapo wito umetolewa vile vile kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuwepo kwa bima ya afya kwa wote ambayo itakayowawezesha wananchi kupata matibabu hayo ya moyo kwa ada nafuu.
Kuwe na program ambayo yaweza kurahisisha. I hope the universal health coverage will come in soon because majority of them actually, some of them have the cards but status yake ni kuwa hajai renew, hajailipia. So that's another challenge.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.